Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Bado timu ya The Judges Media bado imetia kambi katika ukumbi wa Natogwe ambapo nilikwambia awali ni sehemu ambayo imetumika kuapisha madiwani wa kata zote za Ilala. Madiwani wa kata zote za Ilala pia na jimbo zima la Ilala wako hapa, pia wameshapata kiapo. Pembeni nipo na mheshimiwa diwani wa kata ya Kipunguni Steven Mushi. Steven Mushi na yeye alikuwa ni miongoni madiwani ambao wameapishwa katika hafla hii. Basi atatuambia baada ya kuapishwa amejisikiaje yeye kama diwani na anaenda kuifanyia nini Kipunguni. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana mtangazaji. Kwa majina naitwa Steven Mushi, diwani wa kata ya Kipunguni. Leo namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeapishwa tayari kwenda kuwatumikia wananchi wa kata ya Kipunguni, kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuhakikisha yale yote yaliyopo kwenye ilani tunakwenda kuzitekeleza na zile ahadi zote tulizoziahidi ndani ya kipindi hiki cha miaka 5 tunakwenda kushirikiana na wananchi wa kata ya Kipunguni kuyatekeleza yote na kutatua kero zote, na niwaahidi wana Kipunguni kwamba nitakwenda kuwa mtumishi wao, kuhakikisha nasikiliza kero zao, natatua kero zao na kuhakikisha natafuta ufumbuzi wa kila kero na kila changamoto katika kata yetu.
Moja kwa moja unapokuwa unagombea nafasi ya udiwani au nafasi yote ya kuwatumikia wananchi ni kwenda kugusa kero. Kero gani ambayo unahisi wana Kipunguni ndio wanaisubiri kwa hamu na saizi ni sherehe yao kubwa kuona umeapishwa? Ukifika tu moja kwa moja watasema baba, kero yako hii ambayo ulipigia kelele zaidi tunataka uanze nayo hii hapa.
Kata yetu tuna changamoto nyingi, lakini zipo changamoto kuu tatu. Hatuna sekondari ya kata, hatuna zahanati ya kata na miundombinu. Sasa hili la miundombinu ndio kilio kikubwa mno cha wananchi.
Mbinu ya barabara.
Miundombinu inamaanisha barabara, barabara kubwa zinazotuunganisha kata na kata, barabara ndogo hizi za mitaa. Ya hiki ndio kilio kikubwa, kwa sababu kwenye kata yetu kule tuna asili ya mchanga. Kwa hiyo mvua zinaponyesha mara nyingi zinaondoka na mchanga na kuacha makorongo na maandaki kwenye barabara zetu. Kwa hiyo changamoto ya barabara haswa ndio kilio kikubwa cha wananchi wetu. Lakini nashukuru Mungu, kwenye ilani tumeahidiwa kuwekewa lami kipande cha kutoka Mombasa Moshi Bar, Moshi Bar mpaka Mwembeni Kivule, na kutoka Moshi Bar kwa Diwani Bomba Mbili. Kwa naamini kabisa tutakapokwenda kuyatekeleza haya, kuanza kujengwa lami kwenye kata yetu na barabara hizi ndogo za manispaa, tutahakikisha naenda TARURA, nasimamia manispaa, mfuko wa jimbo, chochote tunachokipata tuweze kurudisha hali ya barabara zetu ziwe salama. Na barabara zetu nyingi zinahitaji mifereji. Basi ndio tatizo kubwa, kwamba whatever utakavyofanya, hata ukiweka kifusi, mvua zinapokuja tu muda mfupi zinaondoka na kifusi, zinaondoka na mchanga, kwa sababu hatuna mifereji. Kwa hiyo hili nitakwenda kulisimamia manispaa, nitakwenda kulisimamia TARURA na kote panapohusika, ili tuweze kutatua kero za wananchi wetu kwa pamoja. Kwa hiyo ni waahidi wana Kipunguni wawe na amani. Tulipita nyumba kwa nyumba kuzungumza nao, tulizikusanya kero. Sasa ni wakati wa mimi kama mwakilishi wao kwenda kuyasimamia haya na kuyapigania, kuhakikisha ile Kipunguni mpya tunaoitarajia inapatikana.
Ushirikiano wa wanakipunguni pamoja na diwani wao uko vipi kuhakikisha, kwa sababu katika masuala ya maendeleo ushirikiano ndio kitu cha msingi, kutoka kwa wananchi kuja kukupa ushirikiano kama diwani.
Wananchi hawana shida. Wananchi wanachohitaji ni ushirikishwaji. Kwa muda mfupi, kwa tafiti zangu nilizozifanya, kikubwa wananchi wanachotaka ni ushirikishwaji.
Na mimi niahidi kwenye hili nitakwenda kushirikiana na wananchi, kuwashirikisha mikutano ya mara kwa mara na mirejesho katika yote ninayoyafuatilia, niweze kuwarudishia mrejesho. Na kwenye kero hizi nyingine ndogo ndogo, kwa mfano hapa sijaapishwa tu, kulikuwa na kero kubwa pale mtaa wa Machimbo, Emirate, shina namba 18. Pale kuna dimbwi, nyumba zaidi ya 200 huwa zinazingirwa na maji, na hii imekuwa ni kero ya muda mrefu, miaka na miaka. Lakini wiki mbili tatu hapa nyuma niliweza kwenda nikashirikiana na wananchi na tukapata uvumbuzi, na nikaagiza, nikatoa maamuzi magumu ambayo miaka yote yalikuwa yanashindikana, na leo hivi tunavyoongea maji hakuna na watu wanaingia ndani sehemu ambayo watu walikuwa wanatoka na nguo kwenda barabarani kuvaa ili aweze kwenda kazini. Lakini leo hivi tunavyoongea, ndugu mtangazaji, ni kukavu. Naweza nikakualika hata kesho uje na usikilize ushuhuda kwa wananchi jinsi walivyoona maajabu kwamba ndani ya wiki kwa kutumia diwani tumeweza kukausha yale maji, na sasa hizi kwa kuwashirikisha tuko kwenye mpango wa kuchimba mfereji wa kudumu ujengewe, na wako tayari kuchangia. Kwa nini? Kwa sababu nimewashirikisha.
Kumbe kabla hujaapishwa ushafanya tayari mambo makubwa.
Nimeshafanya hayo na mengine mengi kwenye mashina, kwenye ushirikishwaji, kuwashirikisha wananchi kutatua sehemu barabara zimeharibika. Tuliweza kuchukua wananchi tukajaza viroba tukaweka na magari yanapita na kero zile zimetatulika. Kwa hiyo wananchi kikubwa wanachohitaji ni ushirikishwaji.
Okay, changamoto katika maeneo makubwa ya Dar es Salaam ni kujenga katika maeneo ambayo maeneo ya mkondo wa maji. Unazungumzia kuhusiana na barabara, lakini kuna baadhi ya maeneo imekuwa ni hata kama barabara pia ipo, miundombinu ni mizuri, lakini kushindwa maji kupita katika sehemu yake imekuwa ni changamoto. Hilo pia umelitazama katika jicho gani?
Nikiri ni kweli kuna hii changamoto kubwa, watu kujenga kwenye miundombinu, kwenye vyanzo vya maji, kwenye mikondo ya maji. Hata hili tunaloongelea la Emirate ni watu wameenda kujenga kwenye mkondo wa maji. Kwa hiyo mimi ni waahidi, kikubwa sasa hizi kinachotakiwa ni usimamizi, kuhakikisha hapa tunapoanzia hakuna tena wananchi wanaokiuka taratibu, hakuna tena wananchi wanaovamia maeneo ya wazi, hakuna tena wananchi wanaojenga bila kufuata taratibu. Tuhakikishe mtu kabla hajajenga, uongozi wa serikali ya mitaa, ofisi ya diwani inakwenda kusimamia kuhakikisha barabara ipo kama ilivyoachwa, kwenda kujiridhisha, je, hapa anapotaka kujenga au kuwekeza hakuna mkondo wa maji, hakuna changamoto yoyote. Tukishayaweka haya sawa, naamini hapa tulipo tutakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kujenga na kufufua ile miundombinu ambayo inakuwa inaharibika. Kwa hiyo niahidi hilo kwamba tutaenda kuyasimamia haya.
Ushindi wa kishindo wa CCM katika baadhi ya maeneo na ni kwa asilimia zaidi ya 90 CCM imeshinda vizuri katika nafasi zote. Hii itachagiza vipi maendeleo kwa wananchi?
Hii itachangiza sana kwa sababu Chama cha Mapinduzi lengo na madhumuni yake ni maendeleo, na Chama cha Mapinduzi ndicho chama kinacholeta maendeleo kwa wananchi tangu uhuru mpaka leo, hakuna chama kingine, na ndio maana unaweza kuona imepita kwa kishindo. Huu ushindi wote ni kwa sababu ya kazi na matunda ya Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka 5 kupitia John Pombe Magufuli. Huu utendaji kazi wake ndio umeweza kuleta ushindi wa kishindo. Kwa hiyo tuwaahidi sasa wananchi kwamba na hii miaka mingine 5 tutakwenda kufanya bora zaidi ya hii miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo wananchi watarajie kazi kubwa zaidi.
Kumalizia, utendaji wa Rais John Pombe Magufuli kwenu nyinyi madiwani ambao mmepata hatamu ya kuhudumu katika kipindi chake cha mwisho cha kuelekea kumaliza miaka yake 5 na awamu ya pili. Ni fursa gani ambayo mnaitumia ya utendaji wake mkubwa ambao umekuwa umetukuka sana? Ni fursa gani ambayo mmeitumia ili kwenda naye na kuhakikisha Watanzania wanapata maendeleo? Kwa sababu kiongozi kama ni kichwa kikiwa kinaongoza vizuri, naamini hata waliokuwa chini watakuwa bora zaidi.
Fursa pekee ambayo tunaweza kuitumia na ambayo ipo ni sisi tuliochaguliwa sasa hizi tutambue fursa iliyotubeba kirahisi kufika hapa tulipo ni utendaji kazi wa Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo sisi madiwani, wabunge, hii miaka 5 tukaige mwenendo wa rais wetu, tukaige uchapakazi wa rais wetu, ili na sisi 2025 tukabebwe na utendaji wetu na si tena utendaji wa Rais John Pombe Magufuli. Kwa hiyo hii tukaitumie kama fursa ya kwenda kuwajibika kwa wananchi kama rais wetu John Pombe Magufuli alivyowajibika miaka 5 na ikatubeba sisi 2020. Kwa hiyo na sisi 2025 tukakifanyie chama wepesi, tukaifanyie chama kiwe na uwepesi kwenye uchaguzi, iwe tunagombea sisi au yoyote atakayesimamishwa na Chama cha Mapinduzi akapite kwa uwepesi. Kwa hiyo hii ndio fursa pekee tunaweza kuichukua au kuipokea kwa rais wetu, kwamba na sisi sasa miaka hii 5 tukafanye kazi na ikaonekane, ije itubebe na ikibebe Chama cha Mapinduzi.
Okay, inawezekana kuna wengine ambao wamepitia mgongo wa rais kupata kuchaguliwa na wananchi kwa sababu ya chama ambacho Mheshimiwa Magufuli amefanya mambo makubwa, watu wakaona labda na watendaji wake pia waende kwa mkondo huo. Inawezekana hii ikawa hivyo.
Ni kweli kabisa, wala halina ubishi. Madiwani wengi, wabunge wengi wamebebwa na utendaji, tumebebwa na utendaji kazi wa rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo miaka hii sasa sisi tukajibebe wenyewe sasa kiutendaji, kiuchapaji kazi na kuwajibika kwa wananchi, tukajibebe. Tumebebwa na raha ya kubebwa ubebeke. Kwa hiyo maadamu tumebebwa 2020, 20 na 2025, tukajibebe, tusibweteke tena kusubiria utendaji kazi wa rais. Yeye atakuwa amemaliza muda wake, tunaobaki ni sisi, kama utaendelea tena au la, lakini tukajibebe wenyewe kwa utendaji kazi kwa wananchi, na namna utakavyowatumikia wananchi ndiyo itakao determine namna utakavyobebwa 2025.
Asante, tukumbushe jina lako kumalizia, mwananchi anayekusikiliza na mtazamaji wa JZ TV aweze ku.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Steven William Mushi, diwani wa kata ya Kipunguni, jimbo la Ukonga, wilaya ya Ilala.
Asante sana. Huyo ni Mheshimiwa Diwani Mushi ambaye ameweza kueleza mambo mengi sana ambayo yanahusu wanakipunguni. Kubwa ni ujenzi wa barabara na kuhakikisha miundombinu yote ya barabara, miundombinu ya zahanati na masuala yote ambayo yanamhusu mwanakipunguni anaenda kuyashughulikia moja kwa moja. Lakini amewasihi madiwani wake, madiwani wenzake nzuri, ili ikifika 2025 katika uchaguzi mkuu waweze kujibeba wenyewe, kwa sababu Rais Magufuli ameweza kufanya mambo makubwa kwa wananchi wa Tanzania, lakini kila mtu afanye kwa uwezo wake na kila mtu afanye kutokana na nafasi yake ili kuweza kuifanya Tanzania iweze kwenda mbele zaidi. Jina langu unaitwa Teofili Mbunda, ambapo nilipiga kambi katika ofisi hizi za Anatoglio ambapo kulikuwa kunafanyika hafla ya kuapisha madiwani pamoja madiwani wa viti maalum pamoja na wale wa kuchaguliwa wa jimbo la Ilala, ambapo hafla hii imeweza kumalizika mpaka mida hii. Lakini usisahau kusubscribe kwa kila video ambayo inapita hapa ili uweze kuwa mshirika wetu. Asante sana na nikutakie siku njema.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.